Mbunge wa Viti Maalumu mkoani Pwani Zainabu Matitu Vulu ameelezea shukrani zake kwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta mbalimbali ikiwemo ya afya. Vulu ametoa kauli hiyo akiwa katika kijiji cha Kimbuga kata ya Dimani wilayani Kibiti akiwa katika ziara ya
Ya afya, kwa ajili ya zahanati, kwa ajili ya hospitali za wilaya, kwa ajili ya hospitali za mikoa. Zote hizo ni juhudi ambazo zimefanywa. Joseph Pombe Magufuli anavyotufanyia, pesa alizoleta kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya vituo vya afya, kwa ajili ya zahanati, kwa ajili ya hospitali za wilaya, kwa ajili ya hospitali za mikoa. Zote hizo ni juhudi ambazo zimefanywa, hata dawa tunazoletewa. Lakini pia nikasema pamoja na juhudi hizo, basi twende tukashuhudia yale mazuri ambayo yamefanyika, tuje kwa pamoja tukae tuzungumze, tusaidiane pale panapobidi. Kwa hiyo sina jipya sana mimi, ila mimi nitasikia kutoka kwenu. Nikishasikia basi nitachukua, yatakayoweza kufanyiwa kazi yatafanyiwa kwenye ngazi yangu, yakinizidi basi tutatafuta wanaohusika waweze kulichukua. Kifupi ni hayo.
Wa afya wawili
Kwa upande wake makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Kibiti Yssufu Mbinda yeye hakusita kuishukuru serikali kwa kuwapelekea watumishi na
kazi.
Sana serikali kuletea watumishi na imetujengea majengo maeneo mengine na hizo zahanati zimeshafunguliwa.
kuwajengea majengo mengine katika zahanati ya Kimbuga.
Kwa hiyo uliposema leo ungependa kupita hapa, basi tunakukaribisha sana. Tunaye mkuu wa kituo hapa na watumishi ambao umewaona. Kwa hiyo nichukue nafasi hii daktari kukuarifu tu kwamba huyu ndio mbunge wetu wa viti maalum. Atajitambulisha na huyu ni mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Pwani. Hao wengine nadhani wanatufahamu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha sana, tutaagana.
Asante Mbuga. Mimi naitwa Simon Daniel Ngulinzila.
Akizungumza mbele ya mbunge Zainabu Matitu Vulu, mganga mkuu wa zahanati ya Kimbuga Simoni Daniel yeye amegusia swala la watumishi.
Daniel Ngulinzila ndio mganga mfawidhi wa hii zahanati. Tuko na watumishi wengine hapa watatu. Tuna wahudumu wa afya wawili ya muuguzi mkunga mmoja. Kama mnavyoona, tuko hapa tunafanya kazi kama alivyosema mheshimiwa, na tunaendelea kutumikia serikali.
Ndiyo.
Karibuni.